Kaunti ambapo washikadau wa kilimo cha chai kaunti ya Embu wamekashifu vikali kuondolewa kwa aliyekuwa mwenyekiti wa shirika la maendeleo ya chai nchini Enos Njeru kazini. Wakihutubia vyombo vya habari, wakurugenzi hao walisema kuwa Enos alitetea mabadiliko makubwa alipokuwa anasimamia mamlaka ya KTDA. Haya na mengine zaidi katika mseto wetu wa kaunti.
Wakurugenzi wa chai katika kaunti ya Embu wamekashifu vikali kuondolewa kwa aliyekuwa mwenyekiti wa shirika la maendeleo la chai nchini Enos Njeru kazini na shirika la KTDA. Wakihutubia vyombo vya habari, wakurugenzi hao walisema kuwa Enos alileta mabadiliko makubwa wakati wake akihudumu kama mwenyekiti wa KTDA, huku malipo ya wafanyakazi ikiongezeka kila mwezi kwa asilimia 10 na nyongeza ya chai ikiongezeka kwa miaka 2 sasa.
Chairman, the first 2 years he has led that organization, he has done wonders. Earnings for the farmers has been going up. Monthly earnings, final payment normally refunded to as bonus has been going up. So it's a big challenge to the new chairman that this year we want more money and we don't.
Sisi tulihuzunishwa sana hiyo amri iliyotolewa na tukasema hatukufurahiwa na ile koti, hiyo mambo koti ilitoa. Tunataka kuhimiza koti iangalie hiyo maneno vizuri, kwa sababu procedures ilifuatiliwa haikufaa na haikuangalia mambo ya mkulima na mambo ya systems ya KTDA. Kwa hivyo tungeomba koti na ofisi zote siangalie hiyo maneno pia.
Kwa upande wake, Enos Njeru alisema kuwa ataendelea kushughulikia wakulima wa chai na kuhakikisha kuwa mabadiliko aliyoyaanzisha yanaendelea.
Things that happened, sitakosa kuendelea kufanya kazi. Nitaendelea kufanya kazi na pia kushirikiana na mwenye alichaguliwa na board kwa sababu ya mkulima. I will set aside all other self-interests for the benefit of farmers.
Kwingineko, wamiliki wa ardhi huko Lamek, kaunti ya Narok, wameiomba serikali kuingilia kati ili kuwaondoa wawekezaji wanaoingia kwa mashamba yao. Wamiliki wa ardhi wakiongozwa na David Tinka wanaitaka serikali kukomesha wawekezaji walionunua mashamba ekari 10 katika mbuga za wanyama pori, jambo ambalo linaweza kusababisha mzozo wa binadamu na wanyama pori.
Militia group attacked rangers and land owners at Mara River, resulting in severe injuries and destruction of properties. Secondly, extortion attempts on tourists. There have been multiple cases of militia groups attempting to extort fees from tourists, endangering life and jeopardizing tourism investment.
Serikali ambayo inaongozwa na county commissioner, ambayo inaongozwa pia na county commander, ambayo inaongozwa na DCI ya county ya Narok, ambayo inaongozwa na OCPD ya Mulot, ametusumbua kutusumbua. So mimi nahimiza leo hii serikali ya county ya Narok ambayo inaongozwa na county commissioner atuache tufanye biashara zetu.
Na naibu kamishna wa kaunti ya Kisii Julius Rono amewahimiza wananchi kuzingatia usafi wa mazingira, huku akitoa onyo kuwa yeyote atakayepatikana akikiuka sheria za utunzaji mazingira atachukuliwa hatua za kisheria.
Sote tuwajibike, ni sawa? Tuweze kuchimba mahali tunaweka takataka, si ndio? Ama namna gani? Nafikiri kama hakuna choo hiyo ya kuweka takataka itapatikana kweli? Eh? Hakuna. Na hatuwezi sema anza na hiyo ya kuweka takataka, lazima uanze na choo. Na kwanza hiyo kuharibu mazingira kwa kwenda msituni ama kwa miti. Sasa tumekaa hapa, kila mmoja anapokaa anaangalia kwanza kama ground iko sawa. Hapana, hiyo hatutaki hiyo. Kwa hivyo kuna siku ambayo inaitwa Chief Climate Day ambayo imewekwa na serikali ikuwe katika kila Ijumaa ya kwanza wa mwezi. Kila Ijumaa wa kwanza wa kila mwezi. Hiyo ni siku ya kupanda miti na kurokota takataka.
Theo Macharia, Runinga ya K.